Boy, mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi ameendelea ku make headline sana.
Kabisa.
Unajua sasa jina lake tu kwanza Jeshi linawashtua watu wengi unajua.
Yeah, ndio. Naam. Ndio, lakini jina hili ukiangalia bwana, aliyeitambulisha vizuri kwamba sasa Harmonize anaitwa Jeshi ni nani?
Ni kweli kabisa.
WCB amefikia yani ile kufaulu au kutokufaulu kwa Harmonize.
Kabisa. Naam. Yes.
Design kama jina fulani viliko nyuma.
Yes kabisa.
Diamond alisema kwenye stage pale akasema rais mwenyewe alichaguliwa na watu akasema
Platnumz kutumia neno jeshi kumwambia kwamba haliwezi kumpindua. Kwa hiyo design kama anaona kabisa Harmonize kwa sasa hivi.
Ni mdogo kwake, yani kwamba Harmonize amefikia hatua ya ujeshi.
Kwa hiyo baadaye wao wameanza kufanya mambo yao, ndio maana Diamond akasema jeshi limenisaliti, ile limeshindwa kufanyaje?
Yeah, of course tunaweza tukazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari kumeokosha kuna timu kubwa sana ambayo inamuhusu Harmonize na watu wengi wanatamani kumfuatilia na kujua vitu gani ambavyo anavifanya na vitu kama hizo.
Sawa. Kabisa. Naam.
Kwa kifupi zaidi vitu ambavyo tunaweza tukaviweka mezani, vile ambavyo amevifanya toka ametoka kwenye record label ya WCB mpaka sasa hivi ambavyo tumeona anajisimamia yeye hata kwenye Wasafi Festival hatujamuona kwenye majukwaa mengi zaidi ya Mwanza.
Ndio, ndio. Yes. Yes. Naam, naam.
Na kama unakumbuka pia show ya Mwanza haikuweza kupostiwa kabisa kwenye YouTube channel ya Wasafi TV.
Ndio.
Ya, ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba sasa hivi Harmonize inabidi ajitegemee kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tuangalie mafanikio ambayo ameyapata kwa muda mfupi zaidi ambao amejitoa, ingawa hajazungumza yeye, lakini yale matendo ambayo yanaonekana ni wazi kabisa Konde Boy ameweza kujitoa.
Kabisa. Ndio. Kwamba ya.
Twende sasa, twende tuwaambie watu kwamba Harmonize kwa sasa hivi kuna kitu gani ambacho bado kinamfanya aendelee kuwa Harmonize.
Unajua siku zote tunasema kwamba msanii ndugu yake ni media.
Yeah.
Ndio, ndio.
Ushanisoma? Na ndio maana Diamond alitumia akili sana kupush kazi zake na kuandaa media yake, kwa sababu kuna media zilishamtenga katika kupata
Yeah, of course.
Ndio, ndio.
swala zima la interview na vitu vingine. Na hiki kitu kwamba ndani ya tekniki hizi, kutokana we mwanafunzi, basi master wako amekuelekeza tekniki hizi, basi hauna budi kupitia zile zile.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na za chini chini tu tunasema hatujakuwa na ukweli bado kwamba hii media ambayo inaanzisha na Zamaradi sasa hivi ni Harmonize.
Zamaradi TV.
Umeona? Zamaradi TV. Na kitu katika mziki na hususan mtu kama Diamond alichokuwa anatumia ni kiki. Umeona? Kwa hiyo katika kupushi kwa mfano ile Wasafi Media, tunasema katika kuna kipindi pale kinaitwa Block89, au sio?
Ndio. Ndio. Yes.
Kipindi kile kilivyofunguliwa tu kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Nakumbuka interview ya kwanza ilikuwa ni ya Diamond, na nakumbuka haikutaarifiwa kama kuna kipindi kitakuwepo, ila alivyokuwepo tu mtu mzima ndani ya nyumba.
Sawa. Ndio.
Ya bwana, kipindi kilikuwa kikubwa sana East Africa
So unataka kuniambia kwamba Zamaradi TV inaweza ikawa ni ya Harmonize?
ya Harmonize, na interview yake ya kwanza ili mradi Zamaradi iwe kubwa kutokana na Harmonize sasa hivi ana jina, itakuwa tu ya Harmonize. Ndio maana nikasema kwamba the same alivyotumia Diamond kwenye Block 89 na vile vile atatumia Harmonize katika Zamaradi.
Yes.
Bwana, hii inaweza ikawa ni moja kati ya pointi kubwa sana, ni fact ambayo tunaweza tukasema sasa hizi wasanii wengi sana wanaangalia online, unajua, kwa sababu unapowekeza zaidi kwenye online inamaanisha kwamba watu wengi zaidi watakufahamu, au sio? Na kama Harmonize atafanikiwa na atafanikiwa kufanya hiki kitu ambacho wengi wanahisi labda Zamaradi TV ni ya kwake, basi atakuwa amepush kwa ukubwa zaidi, unajua, industry yake ya muziki kwa upande wake yeye.
Kabisa, kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Za chini chini zinasema kwamba hata interview ya kwanza kama alivyosema hapa kwamba jamaa kwamba interview ya kwanza inayotajwa kwamba itatoka itakuwa ni Harmonize, na kwa mujibu wa stories za chini ya kapeti zinasema kwamba itakuwa ni Harmonize na Jembe ni Jembe ambaye ni manager wake kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni media ambayo inatajwa kwamba Harmonize na Zamaradi kama wana share fulani hivi, lakini wanasema kwamba kwa kiwango kikubwa ni Harmonize. Hizo ni stories za chini, lakini Zamaradi mwenyewe alisemaje tulivyomuuliza kwenye exclusive?
Zamaradi alisema kwamba ile ni ya kwake mwenyewe na hakuna share yote.
Ndio.
Lakini kitu ambacho niwakumbushe ni kwamba siku hizi hakuna msanii ambaye unaweza ukamhoji kuhusiana na kitu chake akakwambia,
Yes. Ndio.
Yes,
Ni kweli.
sio?
na ni moja njia ya biashara.
Yeah.
Tunakumbuka hata Wasafi tulikuwa kila mtu anajua ni ya Diamond,
Ndio.
Ya Diamond.
Yeah.
lakini Diamond pia ni mtu tu mwenye share zake pale.
Yeah, ni mwenye share zake. Kwa hiyo
Lakini baada ya muda fulani ikagundulika kuwa ni hivyo.
yeah.
Ninachokiona kitu kikubwa, au sio? Kwamba kwa sasa hivi Harmonize anajitahidi, kwa sababu kumbuka kitu kimoja ambao kila siku point napenda kuiongea. Siku zote mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa Diamond, ila mashabiki wa Diamond ni wa Diamond tu.
Ndio.
Kwa hiyo anachotaka yeye sio kuwavua wale mashabiki wakawa wa Diamond peke yake,
Okay.
Yes.
aendelee kubaki nao na yeye. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi kwamba hataki kuonyesha kama kuna some criteria yoyote kati yake yeye na Diamond Platnumz. Kwa anachokifanya ilibifu anaamua kuliweka chini chini hivi, na ndio maana Sasa hivi akitambulisha kwamba hii media ni ya kwangu, basi atakuwa amejiweka kama ni katika hali ya ushindani hivi.
Yes. Naam.
Umeona? Na ukija kulizingatia hilo, mpaka sasa hivi tunaona Zoom Production amemwachia bado afanye nayo kazi Diamond.
Yes.
Wakati tunajua Zoom Production ni iko chini pia ya Harmonize pia ya
Ni Harmonize na Diamond. Yeah.
Of course.
mkono wake.
Yeah. Of course, ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kinaweza kikamfanya Harmonize Konde Boy mwenye Konde Gang yake aweze kuendelea kutrend zaidi na kumake headline. Ni moja kati ya kitu tena tunaweza tukasema kikubwa zaidi kuwekeza katika online.
Yes.
So ni factor ya kwanza ambayo tunaweza tukasema Harmonize kwa sasa hivi amefanikiwa au kutokufanikiwa. Kwa hiki ambacho kama ikiwa ni ana share kubwa pale kwenye Zamaradi TV, basi atakuwa ametisha sana.
No. Yes.
Kingine ambacho unahisi toka Harmonize amejitoa WCB, unaona kabisa kwamba design kama jamaa hawezi kudrop, anazidi kwenda juu.
Yeah, naam. Of course, kwa mujibu wa story ambazo pia tushawahi kuambia mashabiki zetu hapo nyuma kwamba tetesi pia za chini chini zinataja kwamba pia kuna media moja hivi ipo kule Mwanza inaitwa Dira FM. Hii ni radio moja hivi ya wanamuita Msama kule Mwanza.
Yeah.
Hii kwa mujibu wa story za kiumbea ambazo tunazo hapa ni kwamba Harmonize pia ile radio anaenda kuinunua, na harakati pia za kuweza kukamilisha biashara zinaendelea za mwisho mwisho kabisa. Kwa mujibu wa chattings ambazo tuliziona Instagram, kuna watu walikuwa wanachati pale, lakini pia tukaona kabisa kwamba kuna wakasema kwamba kweli hata wafanyakazi tayari wana taarifa kwamba kweli ile radio Dira FM ya kule Mwanza inanunuliwa na Harmonize. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kutisha kwa namna yake kwa upande fulani.
Unajua hiki kitu jamaa ana akili sana ya biashara, angalau hajasoma, lakini tayari alikaa na watu ambao wana vipaji vya namna hiyo na kumcontrol njema kabisa.
Yeah. Kabisa.
Hii tunasema ni management nzuri.
Naam.
Hiki kitu Harmonize ameamua kukifanya kwa staili ipi?
Yes.
Kwamba ukiangalia hata sasa hivi Wasafi FM iko Dar es Salaam peke yake, na ni kitu ambacho sasa hivi huwezi kumwambia mtu yote ambaye yupo katika umri wa kijana, hususani wanawachuo na
Ndio, ndio, ndio.